Karibu mpendwa mtazamaji katika mfululizo wa makala kuelekea katika kilele cha jubilei ya miaka 50 ya Jimbo Katoliki Singida, ambapo wiki iliyopita sehemu ya pili tulikuletea namna jimbo hilo lilivyoanza, ikiwemo uhusika wa wachungaji wakuu watatu katika jimbo tangu kuanzishwa kwake, ambapo limepita katika mikono ya maaskofu watatu, wa kwanza akiwa ni Bernard Mabula aliyekaa kuanzia mwaka 1972 mpaka mwaka 1999. Kisha akaja Mhasham Deusderius Rwoma kuanzia mwaka 1999 mpaka mwaka 2013. Kisha mwaka huo 2013 mpaka mwaka 2015 aliendelea kuliongoza jimbo kama msimamizi wa kitume, ambapo Julai 5 mwaka 2015 jimbo likawa chini ya Askofu Edward Mapunda ambaye alikuwa ni padri wa jimbo hilo tangu mwaka 1997 alipopewa sakramenti hiyo takatifu mpaka sasa ambapo ametimiza miaka 25 ya upadri, huku pia jimbo likitimiza miaka 50 tangu kuanzishwa kwake. Na leo tunakuletea makala haya ambapo tunaziangazia parokia zifuatazo: Parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Singida, Parokia ya Kristo Mfalme Kibaoni, Parokia ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Mandewa, Parokia ya Mtakatifu Padre Pio Mwenge na Parokia ya Mtakatifu Alois Gonzaga Minga. Parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu ilianzishwa mwaka 1962 na ndiyo parokia ya kanisa kuu la jimbo, ambapo mwanzoni ilikuwa ni kigango cha parokia ya Makiungu iliyoanzishwa mwaka 1908, huku wakati kikiwa kama kigango kilikuwa chini ya katekista Dionisi ambaye alikuwa ni mzaliwa wa Makiungu, ambapo baadaye baada ya kufunguliwa parokia ya Itamka, kigango hiki cha Singida kilihamishiwa huko. Mwaka 1946 Padri James Redmond alianza kukihudumia kigango cha Singida, ambapo alifanikiwa kupata msaada wa paundi 100 za Uingereza alizotumia kuanzisha ujenzi wa kanisa la Singida mjini. Kisha kanisa hilo lilipanuliwa mwaka 1966 kwa gharama ya shilingi 9,000, huku shilingi 1500 zikitoka kwa waamini na shilingi 7500 zikitoka nje ya nchi, na kukutanisha na paroko wa parokia hii ambaye anadadavua zaidi.
Mimi naitwa Padri Simon Bwanoga. Nilipadrishwa mwaka tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 1996. Kwa hiyo mwaka jana tumeadhimisha miaka 25 ya upadre. Mimi ni paroko wa kanisa kuu au tulivyozoea kuita ni parokia ya Singida. Parokia yetu kimsingi ilianza kama kigango cha parokia ya Mtakatifu Leo, parokia ya kwanza jimboni, parokia Makiungu. Ililelewa mpaka ilipoanzishwa parokia Itamka mwaka 1935. Na baada ya pale hiki kigango kilitolewa Makiungu kikapelekwa parokia Itamka. Waliendelea kukilea mpaka mwaka 1967 ndipo parokia hii ilipoanza chini ya wamisionari wa Palotini. Na mwaka 72 ndipo ilitoka kwa Wapalotini kwenda kwa White Fathers waliofanya kazi katika parokia yetu mpaka mwaka 96 alipoteuliwa paroko wa kwanza mzalendo, kwa maana padri wa jimbo Father Ladislaus Bahali, ambaye alifanya kazi hapa na mpaka sasa yuko chini ya mapadi wa jimbo. Ni makubwa, mafanikio kwa kweli ni makubwa. Tukumbuke kwamba parokia hii ndio ilikuwa parokia pekee hapa mjini. Kwa miaka mingi sana iliendelea kuwa parokia pekee. Lakini hivi sasa tunavyoongea ziko parokia tano hapa mjini. Zote zimezaliwa kutoka kwenye parokia hii. Parokia ya Kibaoni, parokia ya Mandewa, parokia ya Minga na Mwenge.
Kwa hiyo parokia zote hizi tano zimezaliwa kutoka kanisa kuu. Huu ni upande wa uanzishwaji wa parokia mpya ndani ya mji. Kwanza kwa sababu mji umepanuka sana na idadi ya watu ni kubwa sana. Lakini mafanikio mengine ni jumuiya ndogo ndogo. Jumuiya ndogo ndogo ziko hai, isipokuwa tatizo ambalo lipo karibu sehemu zote, tatizo la wanaume ambalo pia si baya sana, kwa maana kwamba wanaume wengi wana mwitikio. Hasa baada ya kuanzishwa kwa chama cha UWAKA, naona mwamko kwa upande wa wanaume unakuwa sana. Mafanikio mengine ni pamoja na kukua kiroho kwa waumini wetu, upande wa upokeaji wa masakramenti, ubatizo, komunyo ya kwanza, kipaimara, sakramenti ya ndoa, na watu wanaomba sakramenti ya mpako wa wagonjwa wanapokuwa hawajisikii vizuri, wanapokuwa na changamoto ya afya. Na kubwa zaidi ambalo mimi ninaliona kwa hivi miaka hivi karibuni ni pamoja na idadi ya wakatekumeni wanaojiunga, wanaopenda kubatizwa Kanisa Katoliki. Wakatekumeni ni wengi.
Parokia ya Kristo Mfalme Kibaoni ilifunguliwa rasmi mwaka 2015 mpaka mwaka 2021. Ina idadi ya waamini wapatao 5069. Tangu kuanzishwa kwake, parokia ya Kibaoni imekuwa inahudumiwa na mapadri wanajimbo, na kwa sasa mapadri wao ni Padri Patrick Nkoko paroko na Padri Isidori Makutu. Parokia ina idadi ya makatekista wapatao 23 wanaohudumia vigango 15.
Parokia hii inaitwa Parokia Kristo Mfalme na ni miongoni mwa parokia 30 za jimbo la Singida. Na hii ilifunguliwa na Baba Askofu Edward Mapunda tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka wa 2015. Kwa sasa ina miaka 6. Parokia hii imekuwa na mafanikio mazuri. Imekuwa na ongezeko kubwa la waamini. Tangu tumeanza tulikuwa na waamini 2361. Kwa sasa tuna Wakristo 5550. Na tumefanikiwa pia kupata gari ya parokia. Bali ni fanikio la kwanza ile kwa ajili ya kufanya kazi ya uinjilishaji. Na pia tumekuwa na mafanikio makubwa hasa kwa ujenzi wa makanisa ya vijijini. Tumejenga makanisa 5 mpaka sasa ambayo waumini wameongezeka na kusali pia. Tumejitahidi pia kuwa na jumuiya 50 kwa sasa hivi. Tulipoanza tulikuwa na jumuiya 27. Tumekuwa na ongezeko kubwa. Na pia tuna ongezeko kubwa pia la wabatizwa. Tulipoanza parokia hii tulianza na wabatizwa 6, lakini sasa hivi tunawabatiza 2834. Na waliopata kipaimara ni 992. Na pia waliopata komunyo ni 800, ni 1850. Na waliofunga ndoa, sakramenti ya ndoa ni 266. Kwa haya tunajivunia, tunamshukuru Mungu.
Parokia ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Mandewa ilifunguliwa rasmi tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2015 mpaka mwaka 2021. Ina idadi ya waamini wapatao 4704. Tangu kuanzishwa kwake imekuwa inahudumiwa na mapadri wanajimbo, na kwa sasa mapadri wao ni Padri Paterni Mangi paroko na Padri Conrad Muna na Padri John Bosco Ngua.
Mimi naitwa Padri Paterni Patrisi Mangi, Padi wa Jimbo Katoliki Singida. Nilipadrishwa mnamo tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 1995. Nimekuwa nikifanya shughuli za kichungaji katika parokia na taasisi mbalimbali, na mpaka sasa mimi ni baba paroko wa parokia Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi, parokia Mandewa jimboni Singida. Parokia hii nakohudumia ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Mandewa ilifunguliwa rasmi wa mwaka 2015 na Mwashamu Baba Askofu Edward Mapunda. Ikumbukwe kwamba jimbo letu la Singida hapa mjini tulikuwa na parokia moja tu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, parokia ya Kanisa Kuu la Kiaskofu. Lakini Baba Askofu Edward Mapunda alipoanza utume wake alifungua parokia ya Mandewa kwa mara ya kwanza tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka huu 2015, na baadaye akafungua parokia ya Kibaoni, parokia ya Minga na parokia ya Mwenge pamoja na parokia kuu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Jumla zinakuwa parokia 5 ndani ya mji wa Singida. Parokia hii tangu imefunguliwa imekuwa na mafanikio. Tulianza parokia hii tukiwa waamini takriban 3,000 hivi na 500, lakini mpaka sasa kufikia mwaka huu takwimu zinaonyesha kwamba Wakristo wanakaribia 4,500. Lakini hii imetokana na utume mkubwa unaofanyika hasa kupitia jumuiya ndogo ndogo na kupitia makatekista wetu. Mpaka sasa parokia yetu ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Mandewa ina vigango vilivyopo katika maeneo ya mji na vigango ambavyo viko vijijini. Vigango vya vijijini, kilicho mbali kuliko vyote kina umbali wa kilomita 104. Kwa upande wa vigango vya mjini tuna vigango vinne. Kuna kigango cha Mandewa, kuna kigango cha Bomani, kuna kigango cha Sabasaba na kigango cha Unyanhae. Wakati parokia inaanza hapa mjini kigango kilikuwa kimoja tu. Kumbe haya pia ni mafanikio. Ndani ya vigango hivi vinne vya hapa mjini tuna jumuiya mpaka sasa 50, jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Na parokia ilivyokuwa inaanza jumuiya zilikuwa kama 15 hivi. Kwa hivi kufikia jumuiya 50 inaonyesha kabisa ni mafanikio makubwa katika parokia yetu. Tuna vigango vya nje vijijini ambavyo tumevigawa katika makundi matatu ambayo tunaita kanda. Kanda ya mashariki, vigango ambavyo viko nje ya mji ni kigango cha Mtipa na kigango cha Uhamaka. Alafu vigango viko kanda ya kati, kuna kigango cha Sepuka, Songa, Kaselia, Kikonge, Mbelekese, Misuna na Mwandwigembe. Vigango 7 hivyo vinavyounda kanda ya kati. Alafu kanda ya magharibi tuna vigango vya Kipuma, Mwaru, Mpugizi, Mlandala, Mduguyu, Kaugeri na kigango cha mwisho kilomita 104 kinaitwa Magungumka. Kumbe na kanda hii ya magharibi ina vigango 8. Kumbe kujumlisha na vile 7 vinakuwa 15, jumlisha na hivi vinne vya mjini, jumla vigango 19. Pia tuna visinagogi ambavyo vinatayarishwa baadaye kuwa vigango. Parokia yetu ina jumla ya makatekista 22 ambao wanafanya kazi katika vigango hivi na wengine wanafanya hapa katika maeneo ya parokia kufundisha dini na kufanya shughuli zingine za kichungaji. Basi parokia yetu inajitahidi sana kufanya shughuli za kitume na hasa kupitia vyama vya kitume. Parokia yetu inazo taasisi. Tuna shule ya msingi Upendo ambayo inapokea wanafunzi wa shule ya awali na shule ya msingi. Basi wanafanya vizuri shule yetu ya Upendo, na mpaka sasa tuna wanafunzi zaidi ya 650 hivi. Alafu tuna shule ya msingi ya Malaika wa Matumaini Ititi ambayo inasimamiwa na masista wa Moyo Safi wa Yesu Kristo na Maria. Hawa wanahudumia watoto yatima, lakini pia kuna shule ya msingi pale ambapo na wenyewe wana shule ya awali pamoja na shule ya msingi. Hizi ni taasisi ambazo zipo katika parokia yetu ya Mandewa. Basi ndugu zangu, parokia hii inaendelea vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu pamoja na mambo haya ya kiroho na kichungaji tumejihusisha sana katika ujenzi wa makanisa. Tuna ujenzi wa kanisa la parokia ambao unaendelea vizuri na tunatumaini tarehe 19 mwezi huu wa 8 anafika Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo kuja kubariki rasmi jiwe la msingi. Ujenzi unaendelea, lakini anaweka hilo jiwe la msingi na kazi itaendelea mpaka hapo tutakapofikia hatua ya kutabaruku kanisa hili la Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Mandewa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hiyo, kwa sababu tumefanikiwa kujenga kanisa kubwa na zuri. Pamoja na kanisa hili tumekubaliana kwamba makanisa ya vigangoni pia yajengwe vizuri, yawe na hadhi nzuri ya kanisa. Kwa hivyo tumeshajenga tayari makanisa vigangoni na tunaendelea na mradi huo ili tuhakikishe kila kigango wanakuwa na kanisa zuri.
Parokia ya Mtakatifu Padre Pio Mwenge ilifunguliwa rasmi mwaka 2017 mpaka mwaka 2021. Ina idadi ya waamini wapatao 1242. Parokia hii itafuata mipaka iliyopo sasa inayounda kigango cha Mwenge. Upande wa kaskazini inachukua eneo la kusini mwa barabara iendayo Arusha. Tangu kuanzishwa kwake, parokia ya Mwenge imekuwa inahudumiwa na mapadri wa shirika la Pallottine ACCA, na kwa sasa Padri Martin Mtai ndiye anayehudumia parokia ya Mwenge akiwa paroko.
Mimi naitwa Padri Martin John Mtai, ni mumisionari wa shirika la mapadi wa Palotini. Mimi nikiwa hapa niko kama paroko. Parokia yetu kama historia kwa ufupi ilifunguliwa mnamo tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2017 ikiwa na idadi ya waumini 1054. Wakati inafunguliwa, kimsingi kanisa lilikuwa bado ni changa, lilikuwa na jengo la kanisa ambalo lilikuwa tayari limewekewa grili zake bila kuwekewa milango, na pia hakukuwa na nyumba ya mapadri, na kiujumla kanisa hili lilikuwa na jumuiya 15. Mimi kama paroko wa kwanza niliishi miezi mitatu katika nyumba ya askofu wakati tunafanya taratibu zingine ili basi mazingira yaweze kufaa kwa ajili ya mimi kama paroko kuishi katika maeneo ya parokia. Nikisema juu ya mafanikio ambayo tumeyapata tangu tumefungua parokia yetu mwaka 2017, tulianza na idadi ya waumini wakiwa 1054, lakini leo hii tunaongelea tukiwa na idadi ya waumini 1532 na tunazo jumuiya 18. Tumefanikiwa katika miundombinu mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya parokia yetu. Tumeweza kuweka milango ya kanisa, tumeweza kuweka uzio wa kuzunguka maeneo yetu ya kanisa, tumebadilisha jengo ambalo lilikuwa liwe ni ofisi za parokia likawa ni nyumba ya mapadi kwa sasa, na tumekwisha kujenga jengo lingine ambalo halijakamilika ambalo litakuwa na ofisi mbalimbali za parokia yetu. Tumeweza kufanikiwa kuwa na vyama mbalimbali vya kitume karibia vyote vikubwa ambavyo vinafahamika katika kanisa letu. Na mafanikio mengine, chama kama cha vijana tumeweza kuwajengea duka na kuwapatia mtaji Ambao wanaendelea na huo mtaji na hilo duka lao mpaka sasa na wanafanya vizuri kweli kweli. Tumeweza kujenga miundombinu mbalimbali ambayo inajumuisha vielelezo mbalimbali ambavyo kimsingi vinaleta hamasa na kuimarisha imani ya waumini wetu, ikiwa ni kama groto mbalimbali na minara mbalimbali ambayo inafundisha juu ya imani ya kanisa letu, Kanisa Katoliki. Tumeweza kuendelea kwa namna moja au nyingine kuimarisha swala zima la sakramenti. Watu wengi wamepokea sakramenti mbalimbali ikiwemo sakramenti ya ubatizo ambazo ni kumwingiza Mkristo katika Ukatoliki, mtu katika Ukatoliki. Watu wamepokea sakramenti ya ndoa takatifu, wamepokea sakramenti ya kipaimara, wamepokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu, na hata wengine ambao wamekuwa katika hali isiyoridhisha tumeweza kuwapatia sakramenti ya mpako mtakatifu. Maendeleo katika swala zima la jumuiya, kama nilivyosema hapo awali, tunazo mpaka sasa jumuiya 18 na jumuiya zote hizi zina uongozi ambao umekamilika vizuri kabisa, na tunamshukuru Mungu, kila jumuiya inapata muda wa kukutana pamoja siku ya Jumamosi asubuhi na mapema kuanzia saa 12:30. Na mimi nikiwa kama paroko nilivutwa na swala hilo zuri la watu kukutana tukiwa kama parokia hapa, kwa sababu hatuna vigango. Nilitegemea kwamba waamini wote wao wanafika hapa kusali misa za asubuhi, lakini baada ya kujua kwamba waamini wetu wanasali jumuiya siku ya Jumamosi, basi niliamua kuanzisha utaratibu wa kuwatembelea waumini wetu huko katika jumuiya zao, ambapo kila Jumamosi natembelea jumuiya moja nikiadhimisha misa takatifu na kuweza kutatua changamoto mbalimbali ambazo basi Wakristo au waamini wanakuwa nazo kwa wakati huo.
Msimamizi wa parokia ya Minga ni Mtakatifu Alois Gonzaga. Parokia hii ilifunguliwa tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2018 mpaka mwaka 2021. Ilikuwa na waamini 2929 katika vigango sita ambavyo ni Minga, Mughanga, Kisasida vilivyokuwa vya kanisa kuu na Kinyeto, Mtunduu na Songa vya parokia ya Ilongero. Parokia hii imezaliwa ikiwa kigango cha kanisa kuu, parokia ya Minga. Tangu mwanzo wake ilisimamiwa na mapadri wanajimbo ambao ni Padri Thomas Mangi paroko, Padri Honoratus Siholo na Patrick Sebastian wasaidizi mpaka mwaka 2020. Kwa sasa parokia hii inahudumiwa na Padri Festo Kingwai paroko.
Parokia yetu imefunguliwa rasmi tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2018, kwa takriban na miaka kama mwaka wa 4 huu, na ilikuwa ni sehemu ya parokia ya Kanisa Kuu. Basi ndo mwaka 2018 tukaifungua rasmi kama parokia inayojitegemea. Mafanikio katika parokia yetu, kwa kweli katika uchanga wake tumefanikiwa, angalau tuna kanisa, kuna nyumba ya padre pamoja na miundombinu mingine. Tunaendelea kumalizia kupaua ukumbi wa parokia, na pia tuko mbioni pia kumalizia ujenzi wa fence wa uzio wa kanisa. Tuna miradi mbalimbali ya parokia, tuna bwawa la samaki, tunafanya kilimo cha alizeti, basi na miradi mingine midogo midogo ya hapa parokiani. Kwa hizo ni baadhi ya shughuli ambazo tunazifanya katika parokia yetu ya Mtakatifu Alois Gonzaga hapa Minga. Tunamshukuru Mungu kwa jumuiya zetu ndogo ndogo. Parokia hii ina jumuiya ziko 48 jumuiya ndogo ndogo, ikiwa jumuiya 22 za hapa vigango viwili vya hapa mjini na jumuiya zingine 26 ni vigango vya nje ya mji.
Uhai katika jumuiya hizo tunamshukuru Mungu kwamba uhai uko wa kutosha, ingawa basi changamoto ndogo ndogo hasa kwa upande wa wanaume kuhudhuria jumuiya, basi hilo ni changamoto ndogo ndogo ambazo pia tunazifanyia kazi na tunaendelea vizuri kimsingi.